Amen. Amen. Give Jesus a better hand clap once more time.
Amina, amina. Mpatie Bwana Yesu makofi bora mara nyingine.
Amen. Amen. Amen.
Amina, amina.
We give God all the glory and all the praise for what he has done in our lives.
Tunampatia Mungu utukufu wote na sifa kwa kile ambacho ametenda maishani mwetu.
I want you to worship him and to appreciate the Lord and to give him thanksgiving of what he has done to your life.
Ningelitaka tukaweze kumshukuru na kupatia shukrani kwa kile ametenda maishani mwetu.
Just lift up your hands before the Lord.
Inueni mikono yenu tu mbele za Bwana.
Lift up your hands before the Lord and worship Jesus.
Inueni mikono yenu mbele za Bwana tumwabudu Yesu.
Almighty God, we bless you.
Ee Mungu mkuu, twakubariki.
We worship you, Lord.
Twakuabudu ee Bwana.
We worship you, Father.
Twakuabudu ee Baba.
We give you glory and praise.
Twakupatia utukufu na sifa.
We magnify you for who you are, oh God.
Tunakuinua kwa vile ulivyo ee Mungu.
You are so good in our lives.
Wewe ni Mungu mwema maishani mwetu.
We bless you, mighty God.
Twakubariki Mungu mkuu.
Thank you for the gift of life.
Asante kwa ajili ya kipawa cha uhai.
Thank you, Lord, for your doings.
Asante kwa ajili ya matendo yako.
We worship you, Jehovah God.
Twakuabudu ee Jehova Mungu.
We magnify you, Jehovah.
Twakuinua ee Jehova.
Take your preeminence, O God.
Chukua utawala wako ee Bwana.
Take preeminence in our midst.
Tawala katikati yetu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
We glorify you, Lord, and we praise you.
Twakutukuza, twakusifu.
In the mighty name of the Lord.
Katika jina kuu la Bwana.
Be exalted and be glorified.
Ukainuliwe, ukatukuzwe.
As I speak your word, my Father,
Ninapolinena neno lako Baba yangu,
clothe me with the mantle of your utterance.
kanivike na vazi la usemi wako.
I pray for those who are watching us from different parts of this nation
Naombea wale wanaotutazama tokea sehemu tofauti za nchi hii
and across the nation of Kenya.
na hata taifa lote la Kenya.
We pray, oh God, that you will have your way upon your people.
Ninaomba e Mungu ya kwamba utapata nafasi yako katika watu wako.
Speak to us, O God.
Nena nasi e Mungu.
Heal those who are sick.
Ponya walio wagonjwa, komboa mateka,
Deliver the captives. Set free the oppressed.
kaweke huru waliofinyiliwa
In the mighty name of Jesus, we bless you, Lord, and we worship you for the ministry of your word.
katika jina kuu la Yesu. Twakubariki e Bwana na twakuabudu kwa ajili ya huduma ya neno lako katika jina la Baba na katika jina la Mwana na katika jina la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
In the name of the Father, the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit, we do pray and believe. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
I want you to shout to the Lord from the bottom of your voice. Shout a hallelujah.
Nataka ukapaze sauti haleluya.
Celebrate the Lord, celebrate the Lord with the triumph.
Sherehekea Bwana, sherehekea Bwana kwa ushindi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Glory, glory to the name of the Lord.
Utukufu, utukufu kwa jina la Bwana.
Well, appreciate the praise and worship team. God bless you for wonderful job that you have done for the kingdom of God.
Kashangilie praise and worship. Asanteni sana kwa ajili ya kazi nzuri mnaotenda katika ufalme wa Mungu.
May good and faithful God bless you
Mungu mwema na mwaminifu awabariki
in the name of Jesus Christ.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
I want to bring the word of God this morning.
Ningelitaka kulileta neno la Bwana asubuhi ya leo,
Before you get seated, can you wave to your neighbor? Just turn to your neighbor and wave to them in Jesus' name.
na kabla hujaketi, geukia jirani yako na umpungie mkono katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amina.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Thank you. I can see you are cooperating very well with our ushers. Just give them a easy job.
Asante, naona mnaitikia wito wa maasha wetu.
We are just very few. We are just very few. So you don't need to sit very far. Even Brother Tieno, you can come closer with that team so that we can have a proper communication.
Tu wachache, hamuhitaji kuketi mbali. Hata Otieno unaweza kuketi karibu.
Those seats are well arranged as per directives.
Hizo viti vimepangwa vyema kulingana na maagizo.
So you don't need to sit, to leave many seats between one to another. No, you can, the way they are arranged, they are very correct.
Kwa hivyo hauhitaji kukaa mbali, vile hizo viti vimepangwa ni sawa.
Hallelujah.
Amen.
You can be seated in the presence of the Lord
Basi unaweza keti katika uwepo wa Bwana
in Jesus' mighty name.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amina.
I give God all the glory for his faithfulness.
Tunampatia Mungu utukufu wote kwa ajili ya uaminifu wake.
The Lord has been so good.
Bwana amekuwa mwema sana.
I have every reason to bless and worship his holy name.
Ninayo kila sababu ya kulibariki na kulitukuza jina lake.
I'm saved. My sins are forgiven.
Nimeokoka, dhambi zangu zimesamehewa.
The love for God is increasing every day.
Upendo wa Mungu ndani yangu waongezeka kila siku.
And I bless the name of Jesus.
Na nalibariki jina la Yesu.
I want to talk to us today a word that the Spirit of the Lord has deposited into my spirit.
Nataka kunena nanyi kuhusu neno ambalo Roho wa Bwana amewekeza katika roho yangu,
Today I'm talking about destiny demonstration.
yaani kuandamana kwa ajili ya hatima yako.
Demonstrating for your destiny.
Kuandamana kwa ajili ya hatima yako.
I have gone through the Bible
Nimepitia Biblia
and I have seen many people
na nimeona watu wengi sana
whom God purposed for great destiny in their lives.
ambao Mungu alikusudia wawe na hatima kubwa maishani,
And their destinies were oppressed and hijacked
na hatima zao zikatekwa nyara na zikagandamizwa
until the time they made up their minds
mpaka wakati ule walikata kauli
and took a step
na wakachukua hatua
for destiny spiritual demonstration.
kwa ajili ya maandamano kwa ajili ya hatima zao.
And when they began to work for their destinies,
Na walipoanza kutendea kazi hatima zao,
their lives, their destinies were released.
maisha yao na hatima zao zikaachiliwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And that is the series I want us to cover together from today.
Na hayo ndiyo mafunzo ya msururu nataka tuweze shughulikia tokea leo.
And I believe with all my heart
Na naamini kwa moyo wangu wote
that by the end of this series,
ya kwamba ifikapo mwisho wa mafunzo haya,
somebody somewhere will never be the same again.
kunaye mtu mahali fulani ambaye maisha yake hayatasalia kuwa vile tena.
I believe with all my heart that every oppressed destiny will be released,
Naamini kwa moyo wangu wote ya kwamba kila hatima iliyogandamizwa itaachiliwa.
because according to God and as per the Bible,
Kwa maana kulingana na Mungu na kulingana na Biblia,
there is no useless person in the kingdom.
hakuna aliye bure katika ufalme wa Mungu.
Right from the day one of the creation,
Tokea siku ya kwanza ya uumbaji,
God said, let's create man in our image, after our likeness.
Mungu akasema na tumuumbe mwanadamu kulingana na sura na mfano wetu.
The system in man's life is the nature and the likeness of God.
Utu katika mwanadamu ni sura na mfano wa Mungu.
Man is created according to the nature and the likeness of the Creator.
Mwanadamu ameumbwa kulingana na sura na mfano wa Mungu.
And the way God has a great destiny, every man should have a destiny.
Na jinsi Mungu alivyo na hatima kuu, kila mwanadamu astahili kuwa na hatima kuu.
But because man has an accuser in their lives,
Lakini kwa sababu mwanadamu anayemshtaki maishani mwake,
we have the devil, the enemy of men and women,
tunaye adui ambaye ni shetani, ambaye ni adui wa mwanadamu,
the accuser of brethren.
anayeshtaki wapendwa.
He will never allow you at any given time
Hatawahi kukuruhusu wakati wowote ule
to go smoothly to your destination.
ili ufikie kiurahisi hatima yako.
The work of the principalities is to oppose and resist people's destinies.
Kazi ya mausultani ni kupinga na kuenenda kinyume na hatima za watu.
People that are ordained to live for many years.
Watu ambao wamewekwa wakfu waishi miaka mingi,
Because he is a brethren's accuser, he comes to reduce the years.
maana yeye ndiye mshtaki wa wapendwa, anakuja kupunguza miaka.
And it takes violence, it takes confidence, it takes a spiritual confrontation with the principalities to make it in life.
Na inachukua mtu awe na fujo, inachukua mtu aandamane ili aweze pokea hatima yake.
It is very impossible to live the life that deserves you.
Haiwezekani kabisa kuishi maisha unayostahili,
But you live and enjoy the life that you claim, that you demand and fight for.
lakini uishi maisha unaofurahia, maisha ambayo wewe mwenyewe unayohitaji na uipiganie.
2 Kings chapter 7,
Wafalme wa Pili sura ya 7
verse 3 downwards to verse 10.
mstari wa 3 mpaka wa 10.
2 Kings 7, 3 up to 10, the Bible says, "Now four men who were lepers were at the entrance of the city's gate. And they said to one another, 'Why do we sit here until we die? If we say we will enter the city, then the famine in the city, there is famine in the city, and we shall die there. And if we sit here, we die also. So now, come, let us go over to the army of the Syrians. If they spare us alive, we shall live. And if they kill us, they shall put us, we shall die.' So they rose in the twilight and went to the Syrian camp. But when they came to the edge of the camp, no man was there, for the Lord had made the Syrians' army hear a noise of chariots and horses, the noise of a great army. They had said to one another, 'The king of Israel has hired the Hittites and Egyptians king to come upon us.' So the Syrians arose and fled in the twilight and left their tents, horses, donkeys, even the camp as it was, and fled for their lives. And when these lepers came to the edge of the camp, they went into one tent and ate and drank and carried away silver, gold, clothing, and went and hid them. Then they entered another tent and carried from there also and went and hid it. Then they said to one another, 'We are not doing right. This is a day of good news, and we are silent and do not speak up. If we wait until daylight, some punishment will come upon us for not reporting it once. So now come, let us go and tell the king's household.' So as they called to the gatekeeper of the city, they told them, 'We come to the camp of this. We came to the camp of the Syrian, and beyond there was neither sight nor sound of man there. Only the horses and donkeys tied, and the tents as they were." Father, bless your word and bless your people in Jesus' name.
Baba, ibariki neno lako na watu wako katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
This is four men
Hawa ni watu wanne
who was suffering a terrible disease.
waliokuwa wanateswa na ugonjwa mbaya.
Four of them, they were lepers,
Hao wote wanne walikuwa wenye ukoma,
full of leprosy and wounds, excommunicated and separated from the community.
wakiwa na ukoma na vidonda, wametengwa mbali na hata watu wale wengine.
They were excommunicated and they used to live outside the gates of the city.
Walikuwa wametengwa na walikuwa wanaishi nje ya malango ya mji.
And the Bible says, one time they began to talk to one another.
Na Biblia inasema wakati mmoja wakaanza kusemezana wao kwa wao,
And they began to discover the potential in their lives.
na wakaanza kutambua ule uweza ulio ndani ya maisha yao.
They began to do personal investigation of their destinies.
Wakaanza kufanya uchunguzi wa kibinafsi kuhusu hatima zao,
And they calculated.
na wakaanza kufanya mahesabu, na wakasema,
And they said, as far as we continue staying here,
kadiri vile tutakavyoendelea kuketi hapa,
we will definitely die.
kwa hakika tutakufa.
If we go back to the city,
Tukirudi mjini
we are rejected, we are excommunicated, nobody loves us.
tumekataliwa na kutengwa, hakuna atupendaye.
They chased us from themselves.
Walitufukuza mbali,
And in the city, there is no solution because famine is killing many people.
na katika mji hakuna suluhu, maana njaa inaua watu.
When they got sick of leprosy,
Wakati ambapo waligonjeka ugonjwa wa ukoma,
they were separated from their family members.
walitengwa kando na jamaa zao,
They left their wives and their children.
wakaacha wake na watoto wao,
And they lived outside the city.
na wakaishi nje ya mji, maisha ya kukataliwa,
A rejected life. Life of depressions,
maisha ya kufinyiliwa, wakiwa wamejawa na stress.
full of stress. But they got sick and tired.
Lakini siku moja wakachoka,
They said, enough is enough.
wakasema imetosha, imetosha,
We have lived in this state for so long.
tumeishi katika hali hii kwa muda mrefu.
This has been our daily life.
Haya ndiyo maisha ambayo tumekuwa tukiishi kila siku.
We need to make up our minds
Lazima tuamue
to risk our lives for destiny.
kuhatarisha maisha yetu kwa ajili ya hatima.
And they said, we need to take a step now and no more delay.
Na wakasema lazima tuchukue hatua sasa hivi bila kuchelewa,
And go to the Syrian camp.
na tuende katika kambi.
If we die, we die. If they allow us to live, we will live.
Tukifa tutakufa, wakituruhusu tuishi tuishi.
It is better to die when we are already eaten.
Afadhali tufe ingali tukiwa tumekula, afadhali tufe tukiwa tumeshiba
It is better to die full than dying with pains and empty stomachs.
kuliko kufa tukiwa tunang'ang'ana kwa ajili ya njaa.
And they took a step of faith
Na wakachukua hatua ya imani na wakaanza kutembea wakiwa na ujasiri, wakiwa wamejawa na ujasiri na imani, wakahatarisha maisha yao kwa ajili ya hatima zao, kwa maana waliamini
and they walked courageously, full of faith and confidence. They risked their lives for their destinies because they believed that their life and their destiny is more precious than anything else.
ya kwamba maisha yao na hatima zao ni za udhamana kushinda chochote kile.
And they began the walk.
Na wakaanza mwendo.
God in heaven,
Mungu akiwa mbinguni
when he saw their sacrifice,
alipoona wao kujitoa dhabihu,
when he saw their devotion,
alipoona kujitolea kwao,
the Bible says he magnified the steps of their foot.
Biblia inasema ya kwamba akaongeza ile sauti ya hatua za nyayo zao,
And the Syrian people,
na watu wa Shemu
they confused the sound.
wakachanganyikiwa na hiyo sauti,
They could not get the clarity of that kind of a voice.
hawangeliweza kupata sawa hiyo sauti inatoka wapi.
The voice of four men
Hiyo sauti ya watu wanne
was magnified
ilikuwa imeongezwa nguvu na uwepo wa Mungu
by the presence of God to come and made it sound like a sound of an army.
na kufanya isikike kama sauti ya jeshi kuu.
And they say, without doubt, the king of Israel has hired the neighboring kings and their armies
Na wakasema, bila shaka mfalme wa Israeli ameajiri wafalme wanaowazingira na majeshi yao
to come and attack us at once.
ili kuja na kutushambulia mara moja.
And the Syrian people to say to one another,
Na watu wa Syria wakasemezana,
let's run away.
tukimbieni.
And when the lepers arrived,
Na wale wenye ukoma walipofika
they found There was nobody.
Wakapata hakukuwa na yeyote.
What was there is the horses and donkeys
Kilichokuwa ni mafarasi na punda
tied in the compounds.
waliokuwa wamefungwa katika kambi.
They went to the tents.
Wakaenda katika mahema.
In the first tent, the Bible says,
Katika hema ya kwanza Biblia inasema
they found silver and gold
walipata dhahabu na fedha na mavazi
and clothes and buffet, the ready food.
na chakula kilichoandaliwa.
The guys who had spent months without eating,
Watu waliokuwa wamekaa miezi bila kula,
the Bible says they ate and drank,
Biblia inasema ya kwamba wakala na wakanywa
and they took the precious gold and silver
na wakachukua dhahabu na fedha
and they hide somewhere.
na wakazificha mahali.
They went to the next tent
Wakaenda katika hema ya pili
and they found the same.
na wakapata vile vile.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Listen to me.
Nisikizeni, maisha haya
This life, it is until you make up your mind for the next step in your life.
ni mpaka wakati ule utakapokata kauli kwa ajili ya hatua ya pili ya maisha yako.
In this world, there is no sympathy.
Katika dunia hii hakuna huruma,
Nobody to sympathize with your situation.
hakuna wa kuhurumia hali yako.
In this world, there is no one to sympathize with your strugglings.
Katika dunia hii hakuna yeyote wa kuweza kukuhurumia wakati unapong'ang'ana.
It is you to know that you have great future with God.
Ni wewe tu ujue kwamba una kesho kuu na Mungu,
And the original plans of God for you are good.
na mipango asili ya Mungu kwako ni nzuri.
Actually, the Bible says, I know the plans that I have for you.
Biblia inasema ya kwamba ninajua mipango niliyonayo kwa ajili yako, sio mipango ya uharibifu, sio mipango ya uovu,
Not plans for destruction. Not plans for evil. But plans for good future.
lakini mipango ya kesho nzuri.
It is a good plan for better destiny.
Ni mpango mwema wa hatima nzuri.
That is the original plan of God.
Huu ndio mpango asilia wa Mungu.
God has no idea of your premature death.
Mungu hana mpango wowote wa kufa kabla wakati wako.
God has no idea of living in your poverty forever.
Mungu hana akuwazii kuhusu kuishi katika umaskini milele.
The records in the books of God,
Rekodi katika vitabu vya Mungu
it is about good and great destiny.
zaashiria kuhusu hatima nzuri na iliyo bora
What makes difference in our destinies
inayofanya tofauti katika hatima zetu
is this the degree or the level of your effort.
ni kile kiwango cha juhudi yako mwenyewe,
The spirit of determination,
roho wa kuazimia,
the spirit of pushing,
roho wa kusukuma,
the spirit of demonstration.
roho wa maandamano.
This king, this world, you only receive what you fight for.
Dunia hii unapokea kile tu unachopigania.
The Bible says in the book of Matthew 11:12
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 11:12
that since the days of John the Baptist
ya kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa hivi ufalme wa mbingu
until now, the kingdom of heaven suffereth violence, and the violent people take it by force.
unapigwa vita na wenye fujo ndio wanautwaa.
You cannot take the things of God
Hauwezi ukatwalia vitu vya Mungu
without having a spirit of violence.
bila kuwa na roho ya fujo.
There are demons all around your life.
Kunao mapepo yanayozingira maisha yako, kunao mausultani katika maisha yako,
There are principalities all around. Witches are everywhere.
wachawi wako kila mahali,
There are forces that surround your life.
kunazo nguvu zinazozingira maisha yako.
You are the first one believing in Christ.
Wewe ndiwe wa kwanza wa kuamini katika Kristo.
Your grandfather never, never, never went to church service.
Babu yako hakuhudhuria ibada ya kanisa.
Your grandmother was not, she never attended a choir practice at any given time.
Nyanya yako hakuhudhuria mazoezi ya kwaya wakati wowote ule.
Your mother never went to church.
Mama yako hakuhudhuria ibada.
How can you expect demons to have peace with you when you are going when you are praying in tongues?
Unawezaje tarajia mapepo yawe na amani nawe wakati unapoenda kanisani?
Since the days of John the Baptist until the days of your generation, the kingdom of heaven, the destinies of people are retrieved violently.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka siku za kizazi chako, ufalme wa mbingu, hatima za watu zinatwaliwa kwa fujo.
If you wait demons to sympathize with you,
Ukingojea mapepo yaanze kukuhurumia,
you can lose it once and for all.
unaweza ukaipoteza mara moja na milele.
But these four lepers, they said, no, we will not die in this state.
Lakini hao wenye ukoma wanne wakasema, la hasha, hatutakufa katika hali hii,
We were not created to die this way.
hatukuumbwa tufe namna hii.
We are not dogs to be full of houseflies everywhere.
Sisi sio mbwa kuwa tumejawa na mainzi kila mahali.
They said, no, we are going to risk
Wakasema, la, tutahatarisha
and take a walk over
na tukaweze kuchukua hatua kwenda mbele mpaka katika kambi ya Waashemi.
to the Syrians' camp. If they preserve us, we will live.
Wakituhifadhi tutaishi, wakiamua kutuua,
If they decide to kill us, death is not a problem anyway.
kufa sio shida hata hivyo,
Because even if we stay here, we will die.
maana hata tukiendelea kuketi hapa tutakufa.
If we go back to the city and plead with our people,
Tukirudi katika mji tusemezane na watu wetu,
famine, hunger, and thirst will kill us.
njaa na kiu itatuua.
We better go to our enemies where there is food.
Afadhali twende kwa maadui zetu ambapo kuna chakula.
When they made up that mind,
Walipokata kauli, Mungu
God gave them a proper good backup.
akawapatia kusimama nao vyema.
God gives backup
Mungu huwa
for people that treasure their destiny.
anasimama na wale wanaodhamini hatima zao.
If you don't treasure your life, who else will treasure it on your behalf?
Kama haudhamini maisha yako, nani mwingine atadhamini maisha yako?
Before you are loved, love yourself.
Kabla haujapendwa, nasema jipende.
The Bible says, love yourself, love your neighbor as you love yourself.
Biblia inasema ya kwamba penda jirani yako jinsi unavyojipenda.
You must love your life.
Lazima kwanza upende maisha yako.
You must love your destiny.
Lazima upende hatima yako.
You must treasure your future.
Lazima udhamini kesho yako
And you begin to demand and fight for it.
na uanze kuitisha na kuipigania.
You begin to demonstrate in the realms of the spirit.
Unaanza maandamano katika upeo wa kiroho.
You begin to demonstrate with your confessions.
Unaanza kuandamana na hata kukiri kwako.
These men, before they took a step,
Watu hawa hata kabla hawajachukua hatua,
they began to talk with one another.
wakaanza kusemezana wao kwa wao, wakaanza kunena.
They began to speak. Speak what you believe.
Nena kile unachoamini,
Speak what you trust God for.
unene kile unachomwaminia Mungu.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lisifiwe.
The Bible says, men who were counted useless,
Biblia inasema watu waliohesabiwa bure
they became a breadwinner to the entire nation.
wakafanyika wao ndio wanapatia mkate taifa nzima.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And the Bible never reports
Na Biblia hairipoti kamwe
being excommunicated again.
wakiwa wametengwa tena.
The day they came with the money,
Ile siku walipokuja na pesa,
the day they came with wealth, the day they came with silver and gold, everybody wanted to be identified with them.
ile siku walikuja na utajiri, ile siku walikuja na dhahabu na fedha, kila mtu alitaka kutambulishwa nao.
Listen to me.
Nisikizeni,
When your destiny is swallowed by the altars of your fathers,
wakati hatima yako imemezwa na madhabahu ya mababu zako, hakuna akudhaminie.
nobody values you. But the moment you retrieve and deliver your destiny,
Lakini wakati unapoitwaa na kukomboa hatima yako, unafanyika rafiki wa kila mtu.
you become a friend of everybody. My brother, your value is in your destiny.
Ndugu yangu, udhamana wako umo katika hatima yako.
I see professionals demonstrating for the increase of their salaries.
Ninaona wenye taaluma wakiandamana kwa ajili ya kuongeza mishahara yao, lakini niko hapa kuita wenye taaluma,
But I am here to call the professionals. Instead of demonstrating for your salary, begin to demonstrate for your Destiny.
badala ya kuandamana kwa ajili ya mshahara wako, Anza maandamano kwa ajili ya hatima yako, maana hatima ya mtu fulani
Because somebody's destiny is greater than the millions of money.
ni kuu kushinda mamilioni ya pesa.
People's destiny is greater upon the Makandi Bosaka Maganda.
Hatima za watu ni kuu kushinda utajiri na mali.
I have made up my mind to Makabula Busika Makati Bakulia.
Nimekata kauli kuandamana kwa ajili ya hatima yangu.
Yeah.
Hey!
From now henceforth,
Tokea sasa kuendelea,
we are demonstrating for our destinies.
tunaandamana kwa ajili ya hatima zetu.
This demon swallowed the destiny of your great-grandfather.
Mapepo haya yaliandamana kwa ajili ya hatima za yalimeza hatima za mababu zako.
They swallowed. These demons, they swallowed the education of your parents.
Mapepo haya yalimeza elimu ya wazazi wako,
They swallowed their wealth, their money.
yalimeza utajiri na pesa zao,
And they are calculating on you.
na sasa yanakufanyia mahesabu.
But I am here to say, before they finish their calculation,
Lakini niko hapa kusema kabla ya kufanya mahesabu yao,
the demonstration will reach to their gates.
maandamano itafika kwa malango yao.
Every demon must vomit the destinies they have swallowed.
Kila lipepo lazima litapike kila hatima.
The Bible says they have swallowed your wealth,
Biblia inasema ya kwamba walimeza utajiri wako, lakini wataitapika.
but they will vomit it. Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lisifiwe.
This kingdom is not for polite people.
Ufalme huu sio wa watu ambao ni watulivu.
Destiny is not for good, organized religious men and women.
Hatima si kwa ajili ya watu ambao
No. The kingdom of destiny is for men and women who know their rights and they can risk their lives for their destiny, and they can go for their destiny.
ekayama sotolobosekayama.
I feel an anointing. Amakoli abosada.
Ninahisi upako juu ya maisha yangu. Ninahisi ule upako unaitwa kulianda mazete,
The anointing of going for what belongs to you.
upako wa kuendea kile ambacho ni chako,
The anointing that is able to take whatever that has been withheld for decades.
upako unaoweza nyakua kile ambacho kimekuwa kimezuiliwa kwa miaka mingi.
If men with leprosy, they managed.
Kama wenye ukoma walimudu, watu wagonjwa,
Sick people, people who have not eaten for months.
watu ambao hawajakula kwa miezi.
You have just eaten few minutes ago before you came to church.
Wewe umekula dakika chache kabla kuja kanisani.
You are strong physically and spiritually.
Wewe una nguvu kiasi hata kiroho.
With that double strength, you can take your destiny.
Ukiwa na hizo nguvu maradufu, unaweza nyakua hatima yako,
You can take your demonstration to the gates of the Syrians' camp.
unaweza andamana mpaka kwa malango ya Waashemi
In the mighty name of Jesus, we are here to make a decree.
katika jina kuu la Yesu. Tuko hapa kufanya tangazo.
No sickness will kill us.
Hakuna magonjwa yatakayotuua, hakuna maradhi yatakayokuua.
No disease will kill you. If leprosy never killed this man, COVID-19 will not kill you.
Kama ukoma haukuua watu, COVID-19 haitakuua,
Coronavirus will never come to your gate.
coronavirus itakuja kwa malango yako.
Somebody shout, yeah, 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 yeah.
Mtu sema ndio, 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 ndio.
Glory, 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 glory to God.
Utukufu, utukufu, utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Woo.
Woo.
I have gone through the Bible.
Nimepitia Biblia na nikapata
I found that life does not give you what you deserve.
ya kwamba maisha haya hayakupatii kile unachostahili.
The life gives you only what you demand and claim.
Maisha haya yanakupatia kile unachoitisha kwa maandamano.
What you say, haki yangu, that is it.
Kile unachosema haki yangu, hiyo ndiyo utapata.
If you don't mention it, you say, that's mine, that's mine, that's mine, that's mine.
Kama hautaiota useme hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu, hauipati.
You don't get it. You only get what you claim and you say, this is mine. That one is mine.
Unapata tu ile ambayo unaitisha kwa fujo na kusema hii ni yangu.
Somebody shout and say, that's mine.
Mtu sema hiyo ni yangu.
Oh, glory, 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 glory to God.
Utukufu, utukufu, utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to go to another portion of a scripture in the book of Genesis, chapter 27, verse 37.
Nataka kwenda katika sehemu nyingine katika Mwanzo 27:37.
The Bible says, up to verse 40,
Biblia inasema mpaka 40.
and Isaac said to Esau, "Behold, I have made Jacob your Lord and your master. I have given all his brethren to him for servants, and with corn and new wine I have sustained him. What then can I do for you, my son?" My God. 38. Esau said to his father, Have you only one blessing, my father? Bless me, even me also, O my father. And Esau lifted up and could not control his voice and wept loudly. I like that one. I like that one. And the Bible says, then Isaac his father answered, "Your blessing and your dwelling shall all come from the fruitfulness of the earth and from the dew of the heavens above. By your sword you shall live and serve your brother. But the time shall come when you will grow restless and break loose, and you shall tear his yoke from off your neck." My goodness. Praise the Lord.
Amen.
Woo.
Hallelujah.
The Bible says,
Biblia inasema
Esau comes
Esau anakuja
and he finds Jacob has taken everything.
na anapata ya kwamba Yakobo amepata kila kitu.
And Isaac, their father, said to him,
Na Isaka baba yao anamwambia,
"I have given everything to Jacob,
nimepeana kila kitu kwa Yakobo
and I have sustained all, I have preserved his blessings,
na nimehifadhi baraka zake,
that all his brothers will be his servants and slaves.
ya kwamba ndugu zake wote watakuwa watumishi na watumwa wake.
The elder brothers and the young brothers, whosoever, they shall be his servants."
Ndugu yake yeyote yule atakuwa ni mtumwa wake.
Praise the Lord.
Amen.
When Esau heard that statement,
Wakati Esau alisikia ujumbe huo,
the Bible says, Esau, he asked him, "Have you not remained even with one?
Biblia inasema Esau akamuuliza,
One, somebody say one.
mtu sema moja,
Have you not remained with just one blessing? One blessing?
haujasalia na baraka moja moja tu?
The father said, "Absolutely. I've given out everything to your brother."
Baba yake akasema ya kwamba kwa hakika nimepeana kila kitu kwa ndugu yako.
I like Esau's reactions.
Ninapenda jinsi Esau alivyofanya.
The Bible says, Esau could not control himself.
Biblia inasema Esau angeweza kujimudu,
He cried and wept loudly and bitterly.
alilia kwa uchungu na kwa sauti kuu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When he cried, read the following verse.
Alipolia, soma mstari unaofuata pale,
There is good news.
kuna habari njema.
When he cried,
Alipolia,
the father who had remained with nothing,
baba yake ambaye alikuwa amesema hana kitu,
he had said, "I've given everything."
ambaye alikuwa amesema nimepeana kila kitu, akasema
He said, "You will eat from the fruits of the earth,
utakula matunda toka mchangani, Twendeni pale mstari wa 39.
Let's go there. Let's go there, verse 39. After he cried and wept bitterly and loudly,
Baada ya kulia kwa uchungu na hata kwa sauti kubwa,
the father who had said that he has remained with nothing,
baba ambaye alikuwa amesema hajasalia na chochote,
the Bible says, then Isaac his father answered,
Biblia inasema basi Isaka baba yake akajibu,
your blessing and your dwelling shall come from the fruitfulness of the earth
baraka zako na makao yako itatoka kwa manono ya nchi
and from the dew of the heavens above.
na penye umande wa mbingu utokao juu.
Where is this coming from?
Hii inatoka wapi?
Let's talk.
Tuongeeni.
The father said he has remained with nothing.
Baba yake amesema hajasalia na chochote,
But after Esau cries
lakini baada ya Esau kulia na kupaza sauti kwa sauti kubwa, baba yake anasema
and shouts bitterly, the father says that your fruitfulness and your blessing shall come from the earth and from the dew of the heavens above.
baraka zako na unono wako utatoka kwa nchi na kutoka umande toka juu.
Listen to me.
Nisikizeni, nisikizeni.
Listen to me. Your destiny and your greatness,
Hatima yako na ukuu wako
it is limited according to the level of your shout and your demonstration for destiny.
uko katika kile kipimo cha maandamano yako na kupaza sauti yako.
Louder your cry and your shoutings,
Jinsi vile kilio chako na maandamano yako itakuwa na sauti kuu,
the far kilometers you cover in your demonstration,
umbali utakaoenda katika maandamano yako
great the destiny you receive.
ndio unapata hatima kuu.
Where you stop, that is where it stops.
Mahali unapokomea hapo ndipo huwa inakomea.
Are you listening to me?
Huwa nisikiza, Biblia inasema Esau
The Bible says, Esau, he was not to receive anything
alikuwa asipokee chochote kile,
because the father said, I've given out everything.
kwa maana baba yake alikuwa amesema nimepeana kila kitu.
If Esau made a mistake of not reacting, not shouting, not weeping, not demonstrating, not demanding,
Kama Esau angelifanya kosa la kutoitisha, kutoandamana, kutolia,
Esau was to get nothing.
Esau angelipata chochote.
But when he shouted,
Lakini wakati alipaza sauti, wakati alilia kwa sauti,
when he cried, when he demonstrated for his rights, when he cried for his destiny,
wakati aliandamana kwa ajili ya maisha yake, wakati alipolia kwa ajili ya hatima yake, Biblia yasema, baba akasema
the Bible says, the Father said, your blessing will be the fruitfulness of the earth
baraka zako itakuwa ni manono kutoka kwa nchi na umande kutoka juu.
and the dew of heavens above. That's the one.
Hiyo ndio hatua ya kwanza,
From nothing,
toka bure,
he was ushered to the first glory of destiny.
toka patupu, akaingizwa katika utukufu wa kwanza wa hatima.
Second dimension of destiny.
Upeo wa pili wa hatima, akamwambia
He told him, your brother will be senior than you.
ndugu yako atakuwa mkubwa wako,
You will be lower than him.
wewe utakuwa chini yake, utakuwa mtumishi wake.
You will be his servant. But the day that you get fed up,
Lakini siku utakapochoka,
the time that you will become restless, the time you will say enough is enough,
ile siku utakapochoka, ule wakati utakaposema imetosha, imetosha,
the yoke will be broken and removed from your shoulders.
nira itavunjika na iondolewe kwa mabega yako.
People's destiny depends on how peaceful they are in their torture and frustrations.
Hatima za watu inategemea wako na amani kiasi gani katika mateso na kufinyiliwa kwao.
People's destinies depends on how comfortable you are when you are in problem.
Hatima za watu zategemea wako mstarehe kiasi gani wakiwa kwa dhiki.
You know, there are people, they have peace for nothing.
Unajua kuna watu walio na amani bure,
Even when they don't have money in their wallet,
hata wakati hawana pesa katika kipochi chao, wako na amani nyingi.
they have a lot of peace. When you don't have even food for the children,
Wakati hauna chakula kwa ajili ya watoto,
you are just growing fat and you are peaceful, you are comfortable.
unazidi tu kunona na wewe umetulia.
Tell your neighbor, overcome that madness.
Mwambie jirani yako, shinda nguvu hicho kichaa. Hiyo ni kichaa, shinda nguvu kichaa inaitwa.
The time that when you are sick,
Wakati ambapo wewe ni mgonjwa,
you can steal a rua, you can take 3 plates of chapati and the kadhalika.
unaweza kula chapati masahani matatu, wewe tu ati una amani.
You are still peaceful. Let me tell you, you should never relax and settle when things are not right in your life.
Wacha nikwambie, haustahili kutulia na uwe mstarehe wakati mambo si sawa maishani mwako.
How can you settle and relax and you are dying tomorrow?
Unaweza aje ukatulia na wafa kesho?
Praise the Lord.
Amen.
He said the blessings of the earth is your portion because you have cried, because you have shouted, because you have demonstrated.
Akasema kwamba baraka za nchi ni zako, sababu umepaza sauti, sababu umelia kwa sauti kubwa, sababu umeandamana.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
Verse 40, the Bible says,
Mstari wa 40 Biblia inasema,
by your sword you shall live.
kwa upanga wako utaishi, kwa upanga wako, kwa upanga wako utaishi,
By what? By your sword you shall live. Not by your neighbor's sword.
sio kwa upanga wa jirani yako.
My brother, my sister, pull out your sword.
Ndugu yangu, dada yangu, ukaweze shika upanga wako,
Kudhula ũthiũ waku.
fichua upanga wako, chukua.
Praise the Lord.
Amen.
Chomoa upanga wako.
Osa upanga wako,
You will not use your neighbor's sword.
ndwitumia upanga wa mutui wako.
He told him the second step of destiny, you will have to use your sword.
Akamwambia hatua ya pili ya haki ni lazima utumie upanga wako.
That means what?
Hiyo yamaanisha nini?
Since the days of John the Baptist until the days of Esau, the kingdom of God suffered violence, and the only violent people take it by force.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka siku za Isaya, ufalme wa Mungu wapigwa vita na watu wenye fujo wanaonyakua.
Take up your sword.
Chomoa upanga wako.
People who don't use their swords, they don't inherit anything.
Watu wasio chomoa panga zao hawarithi chochote kile.
People who are not bold and courageous.
Watu ambao hawana ujasiri,
People who are not strong enough.
watu ambao si wenye nguvu ya kutosha.
You can travel one of these holidays and find the shamba, the garden of your father was distributed between the few brothers. And they threw you away, they forgot you.
Unaweza safiri kwenda nyumbani, unaweza safiri kwenda nyumbani na upate ya kwamba ati shamba ya baba yako iligawiwa wale wengine na wewe ukatupiliwa mbali.
My friend, you have a great destiny, but you must keep your sword shaped
Ndugu yangu, uko na hatima kubwa, lakini lazima ukalishe upanga wako ukiwa umetiwa makali
for your destiny.
kwa ajili ya hatima yako.
Destiny is precious than gold.
Hatima ni ya udhamana kushinda dhahabu.
Destiny is wanted everywhere.
Hatima inahitajika kila mahali.
When demons pay a visit to anybody,
Wakati mapepo yanatembelea yeyote,
before they ask who you are, before they know your name, before they ask you your name, they first of all confirms whether you have destiny in you.
kabla ya kujua jina lako, kabla ya kukuuliza wewe ni nani, kwanza huwa
Which kind of gold do you have?
inathibitisha ni hatima ipi ulionayo, ni dhahabu ipi ulionayo.
The greatest gold in people's life, it is their destiny.
Hatima kuu kabisa katika maisha ya watu ni hatima zao.
So he told him, for you to go to the next level, second level,
Kwa hivyo ili wao uende katika upeo wa pili
keep your sword.
ukaweze kuutunza upanga wako.
Ikala weko no, kaa ukiwa macho.
Kala we meno.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kaa ukiwa umemakinika. Stay alert.
Uwe macho, uwe macho,
Stay awake. Keep, take care and preserve your destiny.
ukautunze vyema, ukatunze vyema hatima yako.
Level number 3.
Kiwango cha tatu,
He was told,
na akaambiwa
serve your brother, but the time shall come when you will grow Restless or restive. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Your destiny can be manipulated until the time you will be restless.
Hatima yako inaweza kugandamizwa mpaka wakati utakapochoka.
As far as you have not become restless,
Kadiri vile haujafikia kiwango cha kuwa umechoka,
destiny can still be robbed and be taken on your face.
Hatima yako inaweza kuibwa ama kunyakuliwa hata mbele ya uso wako.
Ask your neighbor, how peaceful are you when you are destinless?
Muulize jirani yako, wewe una amani kiasi gani wakati ambapo hauna hatima?
Are you peaceful or you are restless?
Una amani ama wewe hauna amani?
Praise the Lord.
Amen.
You should never have any peace
Haustahili kuwa hauna amani
when things that God has promised for your life and your generation are not with you.
wakati vitu ambavyo vimeahidiwa kwa ajili ya maisha yako na hatima hauna.
So he was taught,
Kwa hivyo akaambiwa
it is until you become restless
ni mpaka wakati ule utakapochoka
you will be able to occupy
utaweza kumiliki
one dimension after another for destinies.
upeo mmoja kwenda mwingine kwa ajili ya hatima.
And level 4, the Bible says, and break loose and tear his yoke from off your neck.
Na kiwango cha 4, ukalivunje hilo nira kutoka kwa shingo lako.
He told him, when you will be restless,
Akamwambia wakati utakapochoka
you will break the yoke.
utavunja nira.
The moment you break the yoke from your shoulders,
Ule wakati unapovunja nira kutoka kwa mabega yako,
the moment you violate and remove the yoke from your neck,
ule wakati utakapoenda kinyume na uvunje hiyo nira kutoka kwa mabega yako, utaishi maisha yako, utafurahia hatima yako.
you will live your life. You will enjoy your destiny. There are things in your life you must break.
Kunao vitu maishani mwako lazima uvivunje.
There are things in your destiny you must break.
Kuna vitu maishani mwako wastahili kuvunja.
No, don't wait anybody else to break for you.
Usingojee yeyote yule avunje kwa niaba yako.
Brethren, let me help you.
Wapendwa, wacheni niwasaidieni.
Get out of this mentality of being helped every time.
Tokeni kwa hii mafikirio ya kusaidiwa kila wakati.
Become restless from the depth of your heart.
Anza kuchoka toka kilindini cha moyo wako.
Look at things around your life and say, no way.
Tazama mambo yanayokuzingira na useme la,
This is not my portion this year.
hii siyo sehemu yangu mwaka huu.
Look around your life.
Chunguza maisha yako
Identify abnormal things contrary to the original plans of God.
na utambue vitu visivyo vya kawaida kinyume na mipango ya Mungu, na kwa fujo
And violently tell them, no way, no bongo.
usiambie haiwezekani, uongo.
Tell them, no way.
Usiambie haiwezekani,
This is not part of my life.
hii siyo sehemu ya maisha yangu,
Until you break that yoke,
mpaka utakavunja hiyo nira.
there are dimensions of your destiny you cannot enjoy.
Kuna maupeo ya hatima hauwezi kufurahia.
You can live one life, one level of life,
Unaweza ishi upeo mmoja wa maisha, maisha yako yote.
the rest of your life. You must break those yokes.
Lazima uvunje hizo nira
I disassociate you from those permanent yokes in Jesus' name.
na kutenganisha na hizo nira za kudumu katika jina la Yesu,
I set you free from those generational yokes that bound your parents and they are still binding you. Let them break loose in Jesus' mighty name.
na kuweka huru tokana na hizo nira za vizazi vilivyofunga wazazi wako na mababu zako katika jina la Yesu.
I release laziness in your heart and in your life.
Ninaachilia kuchosha na mambo katika moyo wako.
You will not be settled when you are not faring well.
Hautatulia wakati ambapo utakuwa ati uendelei vyema.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
Maisha ya kwamba kitambo upate mboga kwa meza lazima uintercede.
Aiwa usokwata mboka mesa.
Kitambo upate sukuma ya 50.
Ai kitambo ukwate mboka ya 50.
Na ukinoko kwenye mikono ya tansi pasuku paka toka makataya ndio angalau muujiza utendeke.
On. There are so many precious things that we should standardize for and not small, small things in Jesus' mighty name. That is not the level of your destiny. Come out in Jesus' name.
Kuna vitu vingi vya dhamana twastahili kuombea hata kwa ndimi, sio hivi vitu vidogo vidogo vidogo. Toka hapo katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
Luke chapter 8, verse 43
Luka sura ya 8 mstari wa 43
up to 48. The Bible says,
mpaka 48. Biblia
Luke 8:43, verse up to 48.
Luka 8 43 mpaka 48.
And a woman who had suffered from a flow of blood for 12 years and had spent all her living upon the physicians and could not be healed by anyone. My God, came up behind him and touched the fringe of his garment, and immediately a flow of blood ceased. And Jesus said, "Who is it who touched me?" When all were denying it, Peter and those who were with him said, "Master, the multitudes surround you and press you on every side." But Jesus said, "Someone did touch me. For I perceived that healing power has gone forth from me." And when the woman saw that she had not escaped notice, she came up trembling and falling down before him. She declared in the presence of all people for what reason she had touched him and how she had been instantly healed. And he said to her, "Daughter, your faith, your confidence, your trust in me has made you well. Go, enter into the peace, untroubled, undisturbed well-being." Give Jesus a better handicap.
Patie Bwana Yesu makofi mazuri.
Woo! Woo! The Bible has no comparison with any other book.
Biblia haiwezi kalinganishwa na kitabu kingine.
So sweet.
Ni tamu sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This lady,
Mama huyu
she had a problem, an issue of blood, for 12 good years.
alikuwa na shida kutokwa na damu kwa miaka 12.
The blood was flowing
Damu ilikuwa inamtoka popote alipopitia.
wherever she passed. Anybody could tell
Yeyote angeliweza kusema ni nani amepita hapa.
who passed here. When she went to buy milk to the shops,
Alipoenda kununua maziwa kwa maduka,
people could tell who came before they came to the shop.
watu wangelisema ni nani amewatangulia.
The Bible says she had an issue of flowing blood.
Biblia inasema ya kwamba alikuwa anatokwa na damu.
This lady was not experiencing the drops of blood, but the flowing of the blood.
Mwanadada huyu hakuwa anatokwa na matone ya damu, lakini damu ilikuwa inamtoka kwa wingi.
There was a flow of blood that could not be hindered, could not be controlled.
Alikuwa anatokwa na damu ambayo haingeliweza tibiwa, haingeweza kuzuilika.
No first aid could be given to this lady.
Hakuna njia yoyote ambayo angeliweza kusaidika.
The Bible says she had spent all her wealth with doctors and they could not heal her.
Biblia inasema kwamba alikuwa ametumia utajiri wake wote kwa madaktari na hawangeliweza kumponya.
But one day, one morning, one night, I don't know what time exactly,
Lakini siku moja asubuhi, sijui jioni, sijui ni lini,
Jesus came around the city.
Yesu akaja katika mji ule,
And this woman decided from her heart
na mwanadada huyu akaamua toka moyoni mwake ya kwamba leo
that today is the day of Destiny.
Ni siku ya hatima yangu.
She said, today is the day of my healing.
Akasema leo ni siku ya uponyaji wangu.
She said, today is the day of my miracle.
Akasema leo ni siku ya muujiza wangu.
And the Bible says she determined
Na Biblia yasema ya kwamba akaazimia
that today I will not go home without reaching out the garment of Jesus.
ya kwamba leo siendi nyumbani kabla sijafikia.
She said, today I must touch Jesus.
Akasema leo lazima nishike nguo za Yesu.
Even if I don't touch him personally, I will touch his clothes.
Hata kama sitamguza yeye mwenyewe, lakini nitaguza vazi lake.
I don't care how secure, how tight is the security.
Sijali anazingirwa na watu wangapi.
I don't care how he is surrounded by protocol men.
Sijali ni watu wangapi wa itifaki wanaomzingira.
Mambauza, people like Peter and others.
Mabaunza watu kama Petro na wengine.
The Bible says she kept on pressing and pressing.
Biblia inasema akaendelea na kumsongelea.
Some people gave up and went back home.
Watu wengine walikuwa wamekata tamaa na kurudi nyumbani.
Some people got tired.
Watu wengine wakachoka.
But this woman said, 12 years are complete.
Lakini mwanadada huyu akasema miaka 12 imekwisha.
We cannot jump to the 13th year.
Hatuwezi tukaingia kwa mwaka mwingine wa 13.
She said the 12th year is the last year of my flow of blood.
Akasema mwaka wa 12 ni mwaka wangu wa mwisho kutoka na damu.
She made all efforts.
Akafanya juhudi zote.
Men with their strength pushing her.
Watu walio na misuli yao wakiwa wanamsukuma.
But she said, it doesn't matter, even though I'm a woman,
Lakini akasema haijalishi, hata kama mimi ni mama, hata kama mimi ni mwanadada,
even if I'm a lady, even if Jesus is surrounded by strong men.
hata kama Yesu anazingirwa na watu wenye nguvu.
She said, today,
Akasema leo
I'm demonstrating for my health.
ninaandamana kwa ajili ya afya yangu.
I'm demonstrating for my destiny.
Ninaandamana kwa ajili ya hatima yangu.
I'm demonstrating for my healing.
Ninaandamana kwa ajili ya uponyaji wangu.
Later on,
Baadaye
she managed to touch the ends of the garment of Christ.
akaweza mguza vazi la Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
And I can see
Na naweza kuona
she touched, she tried to penetrate, even if it is her hand.
alijaribu kupenya hata kama ni kwa mkono.
Actually, I think
Kwa hakika nafikiria
she touched the garment between the legs of men and people.
alinguza pindo la Yesu katikati ya miguu ya wanaume.
Nafikiria alitupa mkono akasema ili ndio yeye kabuti tiko kaya, akapenyeza mkono akashika, maana watu wote wanamzingira kila pande.
Akasema hiyo kabuti yake ndio ile. Amen.
Akaona ya kwamba hawa mameni siwezi kuwasukuma. Naona na kizungu manako jeje limo.
Aseka na adwani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mama hasio nethi ama onetha ama muthiukite na ciĩma cia Sayoni na Yerusalemu.
The woman said, even if they are surrounding him.
Woo-wee.
Hallelujah.
She said, today, no eating, no drinking, no going back home.
Akasema leo hakuna kula, hakuna kurudi nyumbani.
I eti nizuiliwe na curfew. Akasema masaa ya curfew ikifika, niko makuu nitalala huku.
Akasema kwamba nitalala huku.
Watu wa kwao waliokuja na wao wakamwambia,
People from her home told her,
usiku umeingia,
it is night already.
ni kwa tukatwenuke.
It is night, let us go home.
Mama akasema,
Mama, the lady said,
nyinyi mnajua hamna shida ya damu kama mimi.
you know that you have no issue of blood like me.
Nilipoteza mzee, sijawahi olewa hata leo.
I lost my husband, no one has married me.
Kila barabarani nikipitia kuna alama za damu.
Whenever I pass people
Watu wamesema Scholastica amepitia hapa.
are saying Scholastica has passed here.
Akienda kwa nduka
I'm followed by flight.
akawaambia, inywe nuka hii, nyinyi endeni nyumbani.
And she told them, go home.
Nibako toa kinanozo chama chako.
I will remain here until I get my miracle.
Niko hapa mpaka nichukue muujiza wangu. Somebody shout yes!
Amen.
Biblia inasema baadaye
The Bible says that later,
She managed to touch the hems of the garment of Jesus.
Akamudu kuweza kugusa pinde la nguo la Yesu.
When she touched the hem,
Alipogusa hilo pinde la nguo la Yesu akapaza sauti, ni nani huyo?
Jesus shouted, "Who is that? Somebody has touched me."
Kunaye ambaye amenigusa.
Peter na kimbelembele chake, he says,
Petro akasema,
"Jesus, Master, what kind of an argument are you trying to raise here now?
Bwana mkubwa,
And everybody is pushing you.
sasa unajaribu kusema nini na kila mtu anakusukuma?
Everybody is pushing you. Look at this, look at this, look at this. Angalia Njoroge, angalia Musyoka, angalia Mutua, angalia Nyakothie.
Angalia sisi kila mtu unaokusukumita.
Everybody is pushing you." Jesus said, "No. Mm-mm.
Yesu asema, a sio sio kweli.
Mm-mm." He said, "Mm-mm." Jesus said, "No." The kind of a touch that have been touched is not an ordinary touch.
Ile kuguswa ambayo nimeguswa nayo si ya kawaida.
Mm-mm. Jesus said, "I'm not talking about pushing or pressing. No.
Siongei kuhusu kusukumana.
I'm talking about a divine touch.
Ninaongea kuhusu kuguswa kwa kiungu.
I'm not talking about the touch of flesh."
Sisemi kuhusu kuguswa kwa nyama na damu.
Jesus said, "I'm not talking about the touch of shoulders and the legs. No, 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 no.
Yesu akasema sio kuguswa na mabega ama kwa miguu, la la la.
That touch is a touch of destiny."
Hiyo kuguswa ni kuguswa ya hatima.
He said that touch it concerns destiny.
Huo mguzo unahusiana na hatima.
That kind of a touch, it is not a touch of blood and flesh.
Aina hiyo ya mguzo si ya nyama na damu.
That touch is not a stomach touch.
Hiyo nguzo si ya tumbo.
That touch is not a touch of shoulders.
Hiyo nguzo si ya mabega.
That touch is a destiny touch.
Hiyo nguzo ni ya hatima.
Somebody else is crying for their destiny.
Kunaye mtu analilia hatima yake.
Jesus said, somebody is crying and weeping.
Yesu akasema kuna mtu analia,
Somebody is demonstrating for our destiny.
kuna mtu anaandamana kwa ajili ya hatima, na kuna nguvu zimenitoka.
And the power has left me. Jesus said, "Power has left me."
Yesu akasema nguvu zimenitoka.
Yeah.
Hey!
Geukia jirani mwambie leo kuna nguvu zitaacha Yesu mahali zije kwangu. Wape vinoti ya Yesu huke kwakwa.
Okay. There is power that is leaving Jesus and coming to me.
Today before the end, there is a certain power that will leave from Jesus, for my destiny, for my life, for my future, for my tomorrow. Somebody shout yes!
Leo hii kabla ya ibada kuisha, kuna nguvu zinamwacha Yesu ziweze kuninguza, kuingilia maisha yangu.
The problem we have with our today's church
Shida tulionayo na kanisa la leo hii
is the touch of the body and blood.
ni ile mguzo wa mwili na damu.
We don't have that driving force, driving anger, driving desperation for destiny.
Hatuna huo msukumo wa kiungu wa njaa ya Mungu.
We are satisfied by nothing.
Tunatosheka bure tu.
Even when the three quarters of your destiny is taken away, you have peace.
Hata wakati robo tatu za hatima yako ati zimenyakuliwa, bado na amani.
You know, in the book of Isaiah chapter 10 verse 13, the Bible says,
Katika kitabu cha Isaya 13 Biblia inasema,
"As I removed the boundaries and robbed the treasuries of Samaria, I will do the same to Jerusalem." And he says, "I will also demote men and women who sit on the thrones of power."
nilipoondolea mbali mipaka na nikaweza nyakua hata hazina za Waashuri, nitaweza kuondolea mbali hata uweza na nguvu zao.
The king of Syria,
Mfalme wa Ashuri,
the king of Syria,
mfalme wa Uajemi akasema,
he said, "The way I removed the boundaries of Samaria
jinsi nilivyoondolea mbali mipaka ya Samaria
and robbed their treasuries
na nikaiba hata hazina zao
and removed men who sat on the seats of honor,
na nikaondolea mbali watu ambao waliketi katika viti vya heshima,
I will do exactly the same to people of Jerusalem."
nitafanya vivyo hivyo watu wa Yerusalemu.
Principalities and demons have taken an oath
Mausultani na mapepo yamekula kiapo kinyume na hatima yako.
against your destiny. You should be restless.
Lazima uwe umechoka.
You should not have peace.
Haustahili kuwa na amani, haustahili kutulia,
You should not settle. You should be restless.
unastahili kuchoka.
Na unainua matawi, unadai haki yako, unaandamana, unasema leo ni leo, lazima haki yangu ipeanwe kwangu katika jina la Yesu Kristo.
And you demonstrate and you receive your right. You demonstrate. You say today is today. I must receive my right in the mighty name of Jesus Christ.
Wacheni niwaambie wapendwa, kuna watu wameketiwa na wakalaliwa na maroho ili wasikawahi ingia katika ahadi za Mungu,
Let me tell you, brethren, there are people who have been sat on by demons,
na wanangojea mambo yatendeke automatically.
and they are waiting for things to just to happen.
Things never happen until they are caused to happen.
Mambo hayatendeki tu mpaka yasababishwe kutendeka.
Payundu kekikathayo ni waku
Nothing will happen in your life
we mwene utosababishite.
if you do not cause it to happen.
All things that take place in people's lives,
Mambo yote yanayotendeka katika maisha ya watu
mandatory, they must be caused by somebody.
kwa lazima ni mpaka yasababishwe na mtu.
This lady,
Mama huyu
for 12 years, until when she got tired and restless of the situation.
kwa miaka 12 mpaka wakati alipochosha na kusema imetosha.
And the Bible says,
Biblia inasema
when she discovered, she knew that she never escaped. She came forth and explained the reason why she had to touch Jesus.
alipotambua ya kwamba hawezi kwepa Yesu akaja akajitokeza na kueleza kwa nini amemguza Yesu.
Woo! The Bible says, she said, it's me.
Biblia inasema akasema ni mimi, ni mimi nimekuguza kwa sababu kwa miaka 12
It's me. I touched you because for 12 years I'm flowing with blood.
nilikuwa natoka na damu.
And you know what, Jesus?
Na unajua nini Yesu?
When I touched you instantly,
Nilipomguza mara moja
the blood dried.
hiyo damu ikakauka.
Woo! Woo! She said, the moment I touched you, instantly, blood dried.
Sema ule wakati tu nilipokumguza mara moja damu ikakauka.
My goodness.
Mungu wangu.
Give Jesus a better hand clap.
Patie Bwana Yesu makofi mazuri.
I like that statement. What does it say? After that, the Bible says what?
Napenda usemi huo. Inasema nini baadaye? Baada ya hiyo Biblia inasema nini?
Read your Bible for me.
Nisomee Biblia yako.
After the blood dried, Jesus told her what?
Yesu alimwambia nini baada ya damu kukauka?
Read for me. Read for me.
Nisomee.
Yes, Martin.
But, okay, verse 45. And Jesus said, Who was it that touched me?
Uh-huh.
When all denied, Peter said, Master.
Go down, go down, go down.
And 47, and when the woman saw that she was not hidden, she came trembling and falling down before him, declared in the presence of all the people why she had touched him
Uh-huh. She came trembling. Uh-huh. Why she has touched him. Uh-huh. Next.
and how she had been immediately healed.
Good. I want now the next portion of the scripture. What does it say?
And he said to her,
Jesus said to her,
Yesu akamwambia,
Daughter, your faith has made you well.
daughter, your faith, your effort, your demonstration has made you well.
binti, imani yako imekuponya.
Your what? Your faith. You. Praise the Lord. 99% of people's destinies, you changia mwenyewe, you contribute yourself. If you do nothing, nothing happens.
99% ya hatima za watu. Kama hautendi lolote hakuna litendekalo.
Specifically and individually and personally, you must do something. You, yourself.
Wewe haswa, wewe mwenyewe lazima utende kitu.
Jesus said, he said, daughter, because of your faith, because of your effort, because of your restlessness, because of your demonstration, because of your shouting, because of your cry, you have been made whole.
Binti, kwa ajili ya imani yako, kwa ajili ya juhudi yako, kwa ajili ya kuchosha, kwa ajili ya maandamano yako, kwa ajili ya kupaza sauti, kwa ajili ya kilio chako, umeponywa.
Next.
Go in peace.
Go in
Enda kwa amani.
Don't go in pieces. Go in peace.
Usiende vipande vipande, enda kwa amani.
In other words, from today, enjoy life.
Kwa lugha nyingine, tokea leo furahia maisha.
Go in peace.
Enda kwa amani.
From today, go in destiny.
Leo hii, kutokea leo enenda kwa hatima.
From today, go and enjoy your destination to fullness.
Tokea leo enenda na ufurahia hatima yako mpaka utimilifu wake.
While he was still speaking, someone from the ruler's house came and said,
Huyo achana na yeye.
Achana na huyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Achana na huyo, turudie kwa mama. Patia Bwana makofi mazuri.
Give the Lord a good hand.
Huyu ametoka kwa Lula, huyo ni wa siku nyingine. Mimi nataka mama.
I just want the lady.
Patia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Huyo mama
That woman,
kama angeng'avya, ukethia mama ucio ndang'avya, kama angechoka na kukataa ukawaida na kukataa mateso, huyo mama angekaa miaka yote akimwaga damu kama nzwara amepigwa na wawindaji na huko.
if she was not tired with her issue, she could have stayed like that for years and years.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
This life, somebody must riot
Maisha haya lazima mtu aandamane kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya hatima yake.
for their lives, for their destinies. Devil is not a respecter of persons.
Shetani yeye si wa kuheshimu yeyote.
Praise the Lord.
Amen.
The devil relocates and shifts only to what you claim ownership.
Shetani anaachilia kile tu wewe mwenyewe unaandamana kwa ajili yake.
You didn't hear me.
Haujanisikia?
I say the devil relocates on only what you claim ownership over it.
Nasema ya kwamba shetani huwa anaachilia tu kile ambacho umedai, umesema ni chako.
Praise the Lord.
Amen.
But anything you don't have confidence whether it is yours,
Lakini chochote ambacho hauna ujasiri kama ni chako,
the devil will visit you and he will tell you, no way through. This is not yours.
shetani atakukujia akwambia kwamba haiwezekani, hii si yako.
But anything you know that you have a right over the same,
Lakini chochote unachojua kwamba una haki juu yake, anatoroka.
he goes away. That's why the Bible says, resist the devil and he will flee from you.
Ndio sababu Biblia inasema
Devil does not go, and not unless he is resisted.
shetani huwa aendi kama haujampinga.
The devil does not relocate if there is no a demander, an opposer. It is until you put the garments and you put on the whole armor of God and you tell the devil your days are over. This is my blessing. This is my season. This is my shamba. This is my plot. This is my car. This is my husband. This is my wife. This is my... Come on.
Shetani huwa aachi kama haumpingi mpaka uvae silaha kamili ya Mungu na useme hii ni yangu, hii ni yangu.
The devil possesses all things, including those things that are legally yours.
Shetani anamiliki vitu vyote, hata vitu ambavyo kisheria ni zako.
May I tell you the bitter truth?
Wacheni niwaambieni ukweli ulio na uchungu.
Polite Christians,
Wakristo ambao ni watulivu,
religious and organized,
ambao ni wa kidini, wao ni wa mipango ya wao, wametulia, wamenyamaza,
cool and quiet, peacemakers with the demons,
wenye kufanya amani na mapepo,
peaceful people who plead with the demons to shift.
watu wenye amani wanaosii mapepo.
And they tell devil, devil, you know, you see, I was having battles the other day.
Tafadhali
Now kindly, I pray and I plead with you that you give me a freedom here.
na kumwambia shetani, unajua nilikuwa ninateseka siku ile nyingine, tafadhali ninawasihi mtoke polepole.
The devil is not a sympathizer.
Shetani yeye si wa kuhurumia.
Kwanza akiona unapembelezana na hiyo, kama alikuwa anakuketia, anakulalia.
If he sees you pleading with you,
Na anapiga kiloli, anapiga mbinja, anaita wajukuu wake.
He calls all other demons
Anawaambia jioni tulalie huyu na mkuje na mawe ya block.
and he tells them, let us come and stay here.
Unawekelewa mawe ukethia mwitu ndubeba we. Ukethia kamani kando beba.
You will find yourself that you are not even able to breathe.
Unainua kichwa unapata imekaliwa.
You try to raise up your head, even your leg, and you find that you have been settled.
Unainua mguu hivi unapata imewekewa block. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Shetani hataki watu wapole.
The devil does not want people.
Shetani hataki watu wangwana, si muungwana. Mwambie si muungwana.
Si muungwana.
Praise the Lord.
Amen.
The devil is a fight. He violates people's rights. He violates people's blessings. He violates people's peace. He violates everything. And not until you become violent and you begin to riot, the devil can take everything, including anything.
Shetani huwa anaketia kila kitu cha mtu, na mpaka uandamane na uchoke, anaweza akakuibia kila kitu.
He can take everything, including anything. Everything, including what?
Anything.
He can take everything, including anything.
Anaweza kuchukua kila kitu, hata chochote kile, na yeye hata kuhurumia.
And he will not have pity on you. The Bible says he came to steal, to destroy, and to kill.
Biblia inasema kwamba alikuja kuiba, kuharibu na kuua.
He steals,
Anaiba
and you have come to him, and he begins to torture you.
na umekuja kwako na anaanza kukutesa,
He cannot save you because you have come. No. He will still torture you. And after torturing you enough, he will also kill you.
ataendelea na kukutesa, na baada ya kutesa kwa vya kutosha atakuua.
That is the devil, the enemy of people's destinies.
Huyo ndiye shetani, adui wa hatima za watu.
Usiniombea wewe kana na ndu. Huyo ndio ananiambia uwe mpole kwake.
Huyo ndiye.
Inua matawi kama Mordekai. Inua matawi like Mordecai. Praise the name of the Lord.
Amen.
In the book of Esther chapter 4.
Katika kitabu cha Esta sura ya 4, sitasoma kwa sasa, lakini Biblia inasema
I will not read for now. But the Bible says, Mordecai,
Mordekai,
after, when you read the whole from chapter 2, there are a lot of stories. But the Bible says, after Mordecai brought up Esther, after the death of the parents of Esther,
baada ya Mordekai kumlea Esther baada ya kifo cha wazazi wa huyo,
nobody recognized his efforts.
hakuna aliyetambua juhudi zake.
Praise the Lord.
Amen.
And finally, he is still working as a watchman in the gates of the palace.
Na hatimaye anafanya kazi kama bawabu katika malango ya ikulu,
And all of a sudden, another stranger guy comes called Haman.
na mtu mwingine wa kiajabu ajabu anakuja ambaye anaitwa Hamani.
He pays a lot of money to the government treasuries
Analipa pesa nyingi kwa hazina za serikali ili Wayahudi wote wauawe.
for all Jews to be killed. When Mordecai saw letters distributions,
Wakati Mordekai aliona barua zikitawanywa na akasoma barua moja,
and he went through one of the letters, he found Jews given few days and they will be swept from the earth.
akaona kwamba Wayahudi wamepewa siku chache na waangamizwe wote.
And Mordecai declared a demonstration of 3 days.
Mordekai akatangaza maandamano ya siku 3, kila siku akienda kwa ikulu, kila siku.
Every day, going to the state house. Every day. The Bible says
Biblia inasema
he mobilized the Jews to put on the sackcloth and apply ashes on their bodies and their faces.
akawaambia Wayahudi wote wavae magunia na wajipake majivu katika nyuso zao.
That is when Esther came out of deep sleep.
Huo ndio wakati ambapo Esther alitoka kwa usingizi mzito
And she began to wonder, why is Mordecai demonstrating? Why is he not on a suit? Why is he not on a tie? Why is he putting the sackcloth?
na akaanza kujiuliza ni kwa nini Mordekai anafanya haya maandamano, ni kwa nini havai suti, anavaa magunia.
The Bible says
Biblia inasema
Mordecai gave a copy of a letter to Esther
Mordekai akapeana nakala ya hiyo barua kwa Esther
for to go through all the details for Jews to be destroyed.
ili apitie mambo yote yaliyonenwa kuhusu Wayahudi kuangamizwa.
In chapter 6, verse 1, after Mordecai began demonstrations,
Katika sura ya 6 mstari wa kwanza, baada ya Mordekai kuanza hayo maandamano, mfalme angelilala.
the king could not sleep. A man who was overlooked,
Mtu aliyepuuzwa, ambaye ametupiliwa nje, ambaye amegandamizwa, kungandamizwa,
dumped, despised, manipulated, after the demonstration of 3 days in prayer and fasting,
baada ya maandamano ya siku 3 katika mfungo na maombi katika barabara
on the streets, to the gate of the president.
mpaka kwa malango ya rais.
After that demonstration, God carried away the deep sleep of Mordecai's in-law, son-in-law.
Baada ya hiyo, baada ya maandamano hayo, Mungu akanyakua usingizi wa mkwe wa Mordekai.
He never slept.
Hakulala.
He called people on an urgent meeting at night. He said, go through all the books of records.
Akaita watu katika mkutano wa dharura na akawaambia pitieni rekodi zote.
They went book by book, page by page, cover by cover.
Wakapitia vitabu vyote,
And finally, in the morning at around 6 a.m. from yesterday,
na hatimaye asubuhi ikielekea saa 12
they found a statement reading,
wakapata usemi unaosema
such and such a date at such a time, Mordecai reported two men who intended to kill the king.
wakati fulani, siku fulani, Mordekai aliripoti watu wawili waliotaka kumuua mfalme.
The king said, stop there.
Mfalme akasema ikomee pale.
What?
Nini?
They repeated. He said, what do you mean?
Akasema
Can you read it again? They read.
unamaanisha nini?
He said, what was done? What was given to Mordecai after that? After reporting those Mbũlĩli.
Akauliza ni nini iliyopewa ama ilitendewa Mordekai baada ya kuweza kuripoti hawa wauaji wawili?
Amakulia Mordecai anengiwe chao alipoti mbũlĩli ile.
He asked them, what was Mordecai given?
Aliposema, alipotaja hao waoni wawili, alipewa nini?
When he mentioned these two killers, what was he given?
They said nothing.
Wakasema hakuna tuzo lolote.
Now, may I tell you, it is until you begin to demonstrate for your destiny, your rights begins to be given back.
Wacheni niwaambieni, ni mpaka unapoanza kuandamana kwa ajili ya hatima yako, haki zako zinaanza kupewa.
This life has no room for quiet people.
Maisha haya haina nafasi ya watu walionyamaza.
This life has no room for peaceful people.
Maisha haya haina nafasi kwa watu wenye amani.
This life, it only gives space and a airtime for people that are shouting for their living.
Maisha haya inapeana nafasi kwa watu ambao wanapaza sauti kwa watu wanasema haiwezekani, sio vile,
People who are saying, no way, not so. I cancel, I nullify, I uproot, I disagree.
nafutilia mbali, ninaangamiza, nang'oa, ninakataa.
Hao ndio watu wana maisha.
Those are the people who are going to live.
Ebi awe sasa ndio kama kanite king'eu.
If always it,
Ndio wako nije king'e ngoma. Kila saa zote unakalishana kidevu ukifanya namna hii.
we kazi yako ni kufanya hivi.
My friend, you will live without nothing.
Rafiki yangu, utaishi bila chochote,
Mwisho ukauma bona kugeuka king'e, ukenda chake uyeta mwambia iki ukitu necha blue necha.
hatimaye utajipata umezeeka.
Unapata tu kidevu yako ndio ni matope tu imeokota kwa sababu sasa unakubali kila kitu. You agree everything, you agree everything, you agree everything.
Wewe unakubali kila kitu tu.
There are things you disagree.
Kuna vitu wastahili kukataa, kuna vitu wastahili kusema la.
There are things you say no. When David was to die, David said, I will not die.
Wakati Daudi alikuwa afa, Daudi akasema mimi sitakufa, nitaishi kutangaza wema wa Bwana, kwa sababu katika kaburi sitakusifu, lakini nikiwa hai nitakusifu.
I will live to declare the goodness of the Lord. Because in the grave, I will not praise you. But when I'm alive, I will praise you. If I die, who will be praising?
Nikifa, ni nani atakuwa akisifu?
If I die, who will be the praise and worship leader?
Nikifa, nani atakuwa kiongozi wa praise?
If I die, who will lead the choruses?
Nani ataongoza nyimbo?
I will not die. I will live to declare the goodness of the Lord.
Sitakufa, nitaishi kutangaza wema wa Bwana.
Lazima ukatae. Lazima ukatae.
You must refuse.
Kuna vitu unaangalia unasema hapana.
There are things you must look and say no.
Hii ninakanusha kwa jina la Yesu.
I say no. In the mighty name of Jesus.
Kazini mnaambiwa hii mwaka watu watapoteza kazi, unasema hiyo capital letter of X nimekataa.
You are told in your working places that this year people are going to be retrenched and you say, la, mimi sitakuwa mmoja wao.
No, I'm not one of them. If you don't have that capacity to decide, to nullify and cancel things, I'm telling you, every cup will come on your route.
Kama hauna huo uwezo wa kukataa na kufutilia mbali na kuambia kikombe hicho kitakuja njiani mwako.
This kingdom needs rioters.
Ufalme huu unahitaji watu waandamanaji.